Yeah, we are all bad in someone's story. So hutakiwi kuallow mtu mmoja yani kudefine maisha yako. Sawa, sometimes unaweza kuwa mbaya kwa mtu, but kuna watu wengine ambao umewatendea uzuri, umewatendea wema. So definition ya mtu mwingine isikufanye wewe ukabadilika ama ukajichukulia kuwa you are a bad person. No. Nataka mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wewe pia kuna watu ambao ama kuna mtu ambaye ni mbaya kwako ama alikutendea ubaya, na pia bado hutakiwi kumdefine yule mtu kuwa ni mtu mbaya ama ni mtu ambaye ana maana, kwa sababu kuna watu ambao pia yashawatendea uzuri. So ni ubinadamu kuwa mbaya na kuwa mzuri, huo ndio ubinadamu, kwa sababu huwezi kuwa mzuri kwa kila mtu na huwezi kuwa mbaya kwa kila mtu. So unachotakiwa ni kumshukuru Mungu na kuendelea kufanya maisha yako kama kawaida. You're not supposed to get depressed kwa kuwa mtu alikufanyia ubaya ama kwa kuwa mtu anakudefine vibaya kuwa ulikuwa mbaya katika historia yake. Usijidefine hivyo. So you have to appreciate kwamba you get a lesson, na mtu mwingine pia ulimpa lesson ambayo alijifunza katika maisha yake, kukutana na mtu kama wewe ambaye ni mbaya ama kukutana na mtu kama wewe ni mzuri. Lakini kikubwa cha zaidi inatakiwa tuendelee kufanya uzuri, tuendelee kuoneana huruma, tuendelee kupendana. Although things happen, ubaya unatokea tu, weza kuwa wewe mwenyewe hukuwa na nia mbaya na mtu, lakini inatokea tu, kunatokea jambo baya na unakuwa mbaya kwenye maisha ya mtu. So cha muhimu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuendelea kufanya maisha, na usiwe mbaya kwa sababu mtu mwingine alikufanyia ubaya tu ukawa na wewe kila mmoja utamlipa ubaya. No, ubaya wa mtu mwingine usiende kuulipiza kwa mtu mwingine. Aliyekufanyia ubaya wacha aende, continue being a good person. Although utakutana na watu ambayo na wewe utawafanyia ubaya, ila wote ni ubinadamu, kwa sababu hata ukajaribu vipi wewe kuwa mzuri, huwezi kuwa mzuri kwa watu wote. Believe me, huwezi kuwa mzuri kwa watu wote. Hata uwe wewe ni holy kiasi gani, you're not a prophet, you're not an angel, you are a human being. So mwanadamu ameumbwa kuwa katika ubaya na kuwa katika uzuri, kote kote acheze. Huwezi cheza kwenye ubaya siku zote na huwezi cheza kwenye uzuri siku zote. So appreciate yourself, love yourself, so that unaweza show love kwa watu wengine. Ukijipenda wewe utapenda watu wengine, ukijichukia basi ujue utachukia watu wengine. So show love, stay true, stay safe, kuwa mtu mwema.